Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwema, mkuu sana, mtakatifu, mwenye mamlaka, wewe uketie mahali pa chini palipoinuka, namsogeza mtazamaji wangu mara popote alipo, mikoa mbalimbali, kwa kuwa mkono wako e Bwana unafika.
Inanena mema. Damu yenye mamlaka yote, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
Karibu sana Mungu mwenye mamlaka, mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namweka mama yule mikononi mwako, kijana yule, kila mmoja mwenye mamlaka, ukafungue fahamu zao, ukafungue Bwana uelewa wao, kaseme nao kwa kiwango kingine kinaenda kinyume na kila roho ya giza inayotafsiri tofauti, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema.
Neno la uzima likafike ndani ya nguvu, kila roho iliyokuwa imevunjika ndani mwao isiye kupona tena, vishawishi mbalimbali vya giza visipate nafasi juu yao, katika jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza.
Oh, inanena. Damu inanena mema. Inanena. Oh, inanena mema. Inanena mema.
Yesu, tembea mwenye nguvu na uweza Bwana, gusa walio mashariki, haleluya, gusa walio magharibi, gusa na fahamu Bwana, maana mwenye nguvu na uweza Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Damu inanena mema. Inanena mema. Yesu. Oh, inanena mema.
Asante maana unatosha na unaweza, pia jina lako Yesu Kristo, amen.
Oh, inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema, inanena mema.
Oh, inanena mema. Oh, inanena.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa wa grupu hili la neno la baraka na maombezi, hii ni sauti ya Yesu Kristo inakubali machoni pa Bwana.
Oh, inanena. Damu inanena mema. Oh, inanena.
Siku ya leo imenipendeza niseme na wewe mwanagrupu uliye kila mahala popote Tanzania uweze kusikiliza.
Damu inanena mema.
Ni mafundisho mafupi sana kwa ajili yako.
Inanena mema.
Mafundisho haya tutaki cha somo ambacho nimekipa jina linalosema kwamba shetani hana sababu ya kuabudiwa.
Oh, inanena mema. Damu inanena mema.
Shetani hakuwa na sababu ya kuabudiwa.
Inanena mema.
Kama unaweza kuandika, andika tu, shetani hakuwa na sababu ya kuabudiwa tangu mwanzo.
Inanena mema.
Tunasoma kitabu chake cha Luka Mtakatifu mstari sura ya 4, taanza mstari wa kwanza nitasoma. Inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Damu ya Yesu, oh, inashinda yote.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, hataishi kwa mkate tu.
Damu ya Yesu, inashinda yote. Damu yenye nguvu,
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
oh, inashinda yote. Damu ya Yesu,
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo.
damu yenye nguvu, oh, inashinda yote.
Wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Damu ya Yesu,
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
kweli inashinda yote, inashinda yote.
Haleluya. Sasa kwa mujibu wa andiko hili tunaona shetani anamjaribu Yesu Kristo wa Nazareti wakati huo Mungu wetu alipokuwa ulimwenguni, maana Yesu ni Mungu, ni roho iliyovaa mwili wa mwanadamu kwa mujibu wa mafundisho.
Oh,
Nadhani watumishi waliokwisha kutangulia wamekwisha kufundisha juu ya jambo hili kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na kwa nini Yesu Kristo ilifika hatua akawa anaitwa mwanadamu? Ni kwa sababu na yeye alizaliwa kutoka kwenye tumbo la Mariamu, ingawa ujauzito wake ulipatikana kwa njia ya miujiza. Haleluya! Kwa sababu Yesu tunavyotambua ni kwamba mimba yake haikupatikana kwa namna ambavyo siku wengine tunapatikana. Yeye alipatikana kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tulimuona malaika Gabrieli. Ukisoma Injili zote zinaeleza namna Yesu alivyoweza kuzaliwa. Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, lakini pia Marko na zingine zinazungumza namna ambavyo Yesu aliweza kuzaliwa. Utaona Gabrieli malaika alitumwa kwa Mariamu bikira, msichana asiyemjua mwanaume aliyekuwa amejitunza sana. Akasema, neema ya Bwana iwe nawe bikira, tazama umepata neema, utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanamume, utamwita jina lake Yesu. Kwa nini Yesu aliwachanganya watu wa zamani sana mpaka ikafikia hatua wakamsulubisha? Tasema nawe kwa ufupi sana.
Ni kwa sababu Yesu Kristo moja walimjua kama mtoto wa Yusufu, kwa sababu baada tu ya kupata ujauzito, kwa sababu ya sheria kali zilizokuwepo zama zile Israeli au kipindi kile wakati wa Uyahudi, ni kwamba mwanamke akionekana ni mjamzito au amezini, alikuwa ni sheria moja, anapigwa mawe mpaka anakufa. Na kwa kipindi kile Yesu Kristo, Mariamu ndugu yetu alivyokuwa amepata ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu, na hata Yusufu aliazimia kumwacha kwa siri. Lakini Yusufu alipoambiwa na Roho wa Bwana ya kwamba ni kwa njia ya Roho Mtakatifu mchukue mkeo, Yusufu alifanya ungwana kumchukua Mariamu ili asipigwe mimba kwa kusingiziwa kwamba amezini, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa kipindi kile, kwa sheria za Kisabato zilizokuwepo, namna ambavyo wakuu wa dini manake Mafarisayo walivyoongoza, isingekuwa rahisi kumwelewa, kwa sababu angesema kwamba mimba hii nilionayo si ya kwangu, ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, wasingelimwamini.
Amen. Amen.
Wangesema wewe tunakutambua kwa sababu ukoo wako, ukoo wenu wewe Mariamu, ukoo wenu ni ukoo wa Daudi, na ukoo wa Daudi kwa mujibu wa historia walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajikwaa sana kwenye eneo la uzinzi. Ndio maana ukimwona Daudi, Sulemani, tabia zao utaziona namna ambavyo zilikuwa zinaenda kabla ya toba yao. Haleluya. Kwa hiyo Mariamu isingekuwa rahisi sana kueleweka, angejaribu kuambia kwamba hii mimba ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, asingemuelewa. Ikabidi sasa Yusufu amchukue aishi naye. Kwa mataifa yalimwona Yesu akizaliwa kwa Mariamu akiwa na Yusufu, wakamwona anakuwa, lakini kwa mujibu wa neno linasemekana Yusufu hakumjua Mariamu mpaka Mtakatifu alipotoka tumboni. Haleluya. Kwa hiyo tunamuona sasa Yesu Kristo baada ya kuwa amezaliwa kwa njia hiyo. Lakini ni kwa nini azaliwe? Kwa sababu gani Yesu azaliwe?
Itaendelea.
Yesu ilibidi azaliwe ili aweze kukukomboa wewe na mimi, kututoa kwenye takataka za
Usisahau kusubscribe, kushare, kukomenti, lakini pia kulike. Tuwe pamoja. Mungu awabariki.